President Ruto, huyu kijana kutoka Busia ndio kijana ambayo anahitaji hiyo pesa ambayo unagawa vijana hiyo. Saidia yeye kwa sababu yeye ndio ametengeneza stima yake, amegawa zaidi ya boma 200 stima bila kutumia stima ya serikali, bila kutumia wiring ya serikali. Ni akili yake yenyewe tu peke yake, na anatumia waya za sing'enge. Jamani, huyu ndio kijana inatakana asaidiwe, apeleke Kenya Singapore. Hebu angalia huyu kijana.
Wadau, nimepata opportunity bana kuinterview Edwin. Huyu ndio the electrical engineer mwenye ako behind kuinvent hii electricity yenye inatumika hii side ya Muyala village hapa hivi Bukalama. Huyu jamaa bana amefix manyumba hapa hivi, amefix electricity kwa manyumba. Na hebu imagine huyu jamaa anatoa stima yote wapi? Ameitoa kwa ile choo yenye iko nyuma ya nyumba yao hapo hivyo wadau.
Naitwa Edwin Andera kutoka Bukalama. Village ni Muyala.
Alafu umesoma wapi?
Nimesoma primary Bukalama primary, alafu nikajoin secondary St Charles Otmon.
Sasa hebu tuambie bwana, jina yako bwana imesambaa. Watu wanasema ati wewe ndio unatengeneza stima hii mtaa. Umesupply hadi maboma na stima huko hivi. Hebu tuambie, uligunduaje uko na hii talent?
Once niliamuka nikaona tukaa ndoto na nikasikia nimefanya.
Ilikujia kama ndoto?
Mm.
Kwani before that hukukuwa unaweza fanya kitu kama hiyo?
Sikuwa na imagine kama naweza nikafanya. But officially vile nilikuwa seko hivi, form 1 and form 2, nilikuwa nimeivia fizo.
Alafu sasa ikakuwa aje? Sasa hiyo ndoto uliona nini kwa ndoto? Ndoto ilikwambia nini?
Ndio ilikuja ikaniambia, niliona mwenyewe nahangaika moto. Na nikaona nikaangazia huku stima ni ngumu kupatikana. At least nikaanza tu kwa vitu ndogo ndogo hivi nikasikia nimeform transformer. Akili ikakuja ikanipiga kwa choo. Vile unaweza ukatoa moto nje. Hadi kuja icompete na transformer. Alafu toke hadi ingie kwa sockets. Zenye at least kila mtu anaweza akatumia. Ama kutumia TV, fridge. At least nabeba volts kubwa za moto.